Aqimu sala wa atu zaka, nadumisheni sala na toeni zaka. Wama, na kile ambacho tuqaddimu, mnakitanguliza, lianfusikum, kwa ajili ya nafsi zenu, min khairin, ikiwa ni khairi, ikiwa ni toa, maanake min khairin, maanake min taatin, ikiwa ni toa yenyewe, kasilatin, kama vile kuunga undugu, wa sadaka, na kutoa sadaka, hicho tajiduhu, mtakikuta, inda Allah, mbele za Mwenyezi Mungu. Sawa, hicho mtakikuta. Mtakikuta maana yake ai, maana yake thawabahu, mtakuta thawabu zake, maana yake sio kukikuta chenyewe. Wanasomesha juzi si nini badiri au nini alistikhdam, elimu gani albadiri, si ndio? Alistikhdam sio kwenye badiri, kutaja kitu alafu baadaye ukataja dhamiri ambayo ingekirudia hicho hicho, lakini dhamiri inarudia kitu kingine. Alistikhdam, si ndio? Man shahida minkum shahra falyasumhu, mwenye kuona katika nyinyi mwezi falyasumhu, na azifunge zama. Maanake mwezi ni lile dude linaloonekana lile. Sasa lile huwezi kulifunga, nalifungaje lile? Lile halisia na somo lile lina ni ishara tu kwamba sasa hivi ni muda wa watu mchana wafunge, si ndio? Kwa hiyo zinazofungwa ni zama, yani zama zile za mchana umezifunga. Kwa hiyo dhamiri ile faliyasumhu hairudii kwenye shahari, inarudia kwenye azamani, kwenye zama. Kwa hapa naye chochote kile ambacho mtakitoa min khairin, katika khairi, tajiduhu, sio mtakikuta hicho kitu. Huwezi kukuta kile kitu, utakachokikuta ni thawabu zake. Kwa hiyo hiyo dhamiri inarejea nini? Inazungumzia thawabu, sio chenyewe kwa dhati yake. Umeeleweka? Kwa mtakuta thawabu zake inda Allah, mbele za Mwenyezi Mungu. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, bima taamalun, kwa mnayoyatenda, basiru, ni mjuzi. Kwa fayujazikum, atawalipeni, bihi, kuhusu hayo. Waqalu, na wakasema Mayahudi na Manasara, wasema la yadkhula aljanna, hatoingia, la yadkhula aljanna, hatoingia peponi, illa man kana hudan au nasara, illa man, ila yule ambaye kana we hudan ni Myahudi au nasara au mnasara. Manake ila yule ambaye kana we nini huda ni Mayahudi, huda ni Mayahudi au nasara au manasara. Manake hudan Myahudi, lakini kwa maana ya jamu. Maana huda anasema jamu haidin, haidin ni mmoja, wakiwa wengi ndio huda. Sawa. Na tusema Mayahudi kuitwa Yahud ni kwa sababu wamefanyeje? Walirejea kuacha ibada ya ndama, ndo wakaitwa Yahud. Sawa. Unasema Yahud inawezekana ni ilikuwa ni Yahudha, lakini kaondosha ile nukta kwenye dali pale, kwenye dhali ikawa Yahuda. Sawa, wamerejea. Ndio jina la, wanasema inawezekana ni jina la nani? La mtoto wa mzee Yakubu, au ilikuwa ni jina la Kiebrani lakini kafasiriwa na Waarabu, ndo kwa maana ya rajau, wamerejea. Sawa. Sasa wenyewe walisema kwamba hataingia peponi ila yule ambaye kana hudan, awe ni Myahudi, ni jamu ya haidin, au nasara, awe ni mnasara. Qala dhalika, walilisema hilo Yahudu al-Madina, Mayahudi wa Madina walisema hivyo, wa Nasara Najran, na manasara wa jiji la Najran huko Yamani. Na walisema hilo lamma tanadharu, zamani waliposhindana, Zamani waliposhindana baina ya dai nabii, mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ai maana yake qala alyahudu, waliposhindana kafika wakasema Mayahudi, la yadkhulaha, hatoingia pepo illa alyahudu, au hawatoingia pepo illa alyahudu, ila Mayahudi. Waqala nasara, na wakasema Nasara pia, la yadkhulaha, hawatoingia pepo illa nasara, ila nasara, manasara, ila manasara waliomfuata Yesu. Sasa Mungu asema tilka amaniyuhum, tilka ai maana yake tilka alqaulatu, hiyo kauli hiyo wanaoisema kwamba peponi haingii isipokuwa mpaka au Myahudi au Mnasara. Tilka maana yake tilka alqaulatu, kauli hiyo, amaniyuhum, amaniyuhum ni matamanio yao, wanasema kwa matamanio ya nafsi zao tu. Haya maana yake shahawatuhum ni matamanio yao. Tena albatila, matamanio yaliyokuwa ya kibatili kabisa. Aliyesema hivyo ni nani? Si wanajisemea wenyewe kwa midomo yao, hajataja kwenye vitabu waingie Mayahudi na Manasara. Qul, sema, maana yake tumeambiwa basi waambie, qul lahum, waambie, hatu burhanakum, hebu leteni hoja yenu kwamba ni wapi pameandikwa Mayahudi na Manasara tu ndo wataenda. Mayahudi wakisema wataambiwa leteni ushahidi kwenye Taurati unayosema Mayahudi tu ndo wanaenda peponi. Manasara na wenyewe wanaposema waambiwa leteni katika Injili ni wapi pameelekezwa Manasara tu ndo waenda peponi, kinyume na watu wengine. Kwa hiyo hatu burhanakum, maana yake hatu hujjatakum, leteni hoja yenu, ala dhalika, juu ya hilo, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wenye kusema kweli, fi, katika hilo. Bala, kwa nini? Maana yake yadkhulul janna, ataingia peponi, ghairuhum, asiye kwa wao. Mani, yule ambaye aslama wajhahu, atausalimisha uso wake. Aslama wajhahu, atausalimisha uso wake lillahi, kwa Mwenyezi Mungu. Kuusalimisha maana yake ai, maana yake enqada, yule atakayefuata li amrihi, amri ya Mwenyezi Mungu. Yeyote atakayefuata amri ya Mwenyezi Mungu ataingia peponi, sio wenyewe Mayahudi tu au Manaswara tu. Na hapo amesema wajha, wajha ni uso, ndio ile min dhikril albadhi wa iradati alkulli, kutajwa baadhi makusudiwa ni chote. Imeeleweka eh? Kwa hiyo umetajwa uso, wa khussa alwajhu, umehusishwa uso kwa kutajwa ile ambaye atausalimisha uso wake. Umesemwa uso, umehusishwa uso kwa kutajwa, liana, kwa sababu uso ashraful aghdai, ndio mtukufu sana katika viungo ya mwanadamu. Wasema uso ndio mtukufu zaidi, na ndio maana Mungu anautaka uso usujudi, hasa ukasujudi chini. Na hata waambie unapopiga epuka kumpiga mtu nini uso, kwa sababu uso ni mtukufu. Sawa, labda wewe jambazi unataka kuua, kwa sababu kama unataka kuua maana yake hapo ndo unalenga kwenye uso. Lakini kama si kuna nini tu kawaida, usipige uso bana. Uso ni mtukufu katika viungo. Kwa hiyo faghairuhu, basi kisichokuwa uso au la, itakuwa ndo bora zaidi sasa. Kama uso umefuata, yani kama mtu ameufanyaje, ameusalimisha uso ulivyokuwa mtukufu hivi, basi viungo vyote atakuwa amevisalimisha zaidi. Yani kama kikubwa kimefika, maana yake vingine vyote si ndio vinaingia huko. Sawa, ndio maana umetajwa uso. Wa huwa muhsinun, na hali yako ni mwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Wa huwa muhsinun maana yake muwahidun, muwahidun alikuwa ni mwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Huyo falahu ajruhu, ana yeye malipo yake anda rabbi, mbele za Bwana wake. Malipo yake ai maana yake thawabu amalihi, thawabu za matendo yake, aljanna, ambazo ni pepo. Wala khawfun alaihim, na wala wakati wanaingia peponi huko siku ya Kiyama, wala khawfun alaihim, wala hapana hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala wao wala hawatakuwa wao yahzanun, wenye kuhuzunika, fil akhirah, kwa akhira. Waqalatil yahudu laysat nasara ala shay, na walisema Mayahudi laysat nasara, hawako manasara ala shay, juu ya kitu chochote, yani juu ya kitu chochote.
Mu'taddim bi, chenye kuhesabiwa. Yaani Mayahudi walisema Manasara hawana kitu. Manasara walioshikamana Injili hawa zero kabisa. Hawa ni sifuri kabisa, hawana kitu. Hakuna kitu chochote mu'taddim bi, chenye kuhesabiwa. Na wakafarat bi Isa, wakamkanusha Isa. Ya Mayahudi wasema Isa hamna chochote. Mtume si Musa bwana. Isa hamna lolote bwana. Na hali ya kuwa walitakiwa wamfuate nani? Wamfuate Yesu wakati huo, kwa sababu ndio kipindi chake. Kwa sababu Musa alishapita. Akasema hamna lolote hapa, hapa zero kabisa. Waqalat an-nasara, na wakasema Nasara, laisat liyahudu ala shay, hawakuwa Mayahudi juu ya kitu chochote, mu'tadi chenye kuhesabiwa. Na wao nao wakafarat bi Musa, na wakamkanusha Musa. Manasara wakasema Yesu bwana, ni Yesu bwana, ni Isa bwana. Musa huko sio ilipita mtume Musa, sio hakuna cha Musa huko. Huyo hakuwa chochote, hakuwa mtume, hakuwa chochote. Tabana wenyewe hawaamini mitume hii kuja. Wale wenyewe juu Yesu tu alikuwepo kwa Mungu, baadaye watu wanafanya madhambi akaona aingie kwenye mwili wa mwanadamu. Huyo Mungu huyo hatari. Anaingia kwenye mwili wa mwanadamu, anaanza kula, analala. Vitabu vyenyewe vinasema Mungu hali halali. Sasa wanakuwa walala. Lakini huyo huyo Mungu siku atasulubiwa msalabani ndio anasulubiwa analia. Sasa Mungu huyo sasa anawatandika tu wale watu. Yeye Mungu atajua mpaka wanaumiza na msalabani zinawapiga. Haya. Wahum na hali ya kwa wao, wahum na hali ya kwa wao, ai maana alfariqani, makundi yote mawili, yatuluna alkitaba, wanafanyaje? Wanasoma kitabu almunazzala alaihim, chenye kuteremshwa kwa wao. Kwa sababu gani? Wa fi kitabi liyahudi, na hapana katika kitabu cha Mayahudi ambacho ni Taurati, pana tasdiqu Isa, kusadikishwa Isa. Yani kwenye Taurati inamzungumzia Isa, Yesu, inamzungumzia Isa ni nabii atakuja. Hasa kwa nini Mayahudi wasimfate, wasimuelewe Isa? Kwa sababu ametajwa kwenye Taurati. Wa fi kitabi Nasara, na katika kitabu cha napana katika kitabu cha Manasara tasdiqu Musa, kusadikishwa Musa. Kwa hiyo kwenye Injili ametajwa Musa. Sasa kwani wasielewe kwamba Musa alikuwa nabii? Wanaambizana wenyewe hamna lolote bwana, hamna lolote bwana, hamna lolote. Yaani yote hapa ni kukwepa amri ya Mungu. Kwa sababu kila wowote wale watakao kubali kitabu cha mwenzao lazima wakubaliane na masharti yaliyotajwa pale. Kwa sababu vitabu vyote hivi vimekuja ikiwa vinasapotiana, havipingani vitabu, kwa sababu vimetoka kwa Mungu. Vitabu havipingani hata. Waljumla, na hiyo jumla halu ni hali, ndio maana wahum na hali ya kwa wao, sawa. Hiyo wao alwao waul halia, hiyo jumla yote ni wao, ni jumla ambayo ni hali. Kadhalika Mungu anasema ni kama hivyo, maanake kama qala haulai, kama walivyosema hawa Manasara, Mayahudi na Manasara, qala alladhina la ya'lamun, pia wamesema wale ambao hawajui chochote, ai maanake almushrikuna, makafiri, min alarabi, katika Waarabu, lakini pia wa ghairuhum, na hata sio kuwa min alarabi, katika Waarabu, lakini wa ghairihim ndio itakuwa nzuri. Makafiri min alarabi ambao ni katika Waarabu, lakini wa ghairihim, na hata sio kwa Waarabu, wa ghairihim, na sio ili mradi makafiri wamesema mithla qaulihim, mfano wa kauli yao hiyo. Sawa, hapo ni bayanun limana dhalika, ni bayani kuwekwa wazi limana dhalika, maana ya hilo, mfano wa kauli yao ndio kuwekwa wazi maana ya hilo. Ai maana yake qalu, hao makafiri nao wamesema likulli dhi dini, kumwambia kila mwenye dini, kila aliyefuata dini. Makafiri pia waliwaambia laisu ala shay'in, hawakuwa juu ya kitu chochote. Kila aliyefuata dini Ambia una lolote bwana. Hata kama sasa hivi ukiwa swalihi mzuri, tuambia una lolote bwana. Unafuata nini bwana? Wewe ulienda huko unajifanya na nini? Basi ndio hivyo, ilibidi unabezwa ukifuata dini. Kwa hiyo makafiri nao walisema kama walivyosema Nasara na Mayahudi huko. Kwa qalu likulli dhi dini, walisema kumwambia kila mwenye dini, walisema laisu ala shay'in, hawako juu ya kitu chochote. Fallahu, Mwenyezi Mungu asema, Mwenyezi Mungu yahakumu baina, Mwenyezi Mungu ndo atahukumu kati yao yaumul qiyama, siku ya kiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, katika yale ambayo walikuwa katika hayo, yakhtalifun, wanapishana, wanakhtalifiana, min amri dini, katika jambo la dini. Tutaeleweka nani ambaye alikuwa yuko juu ya kitu. Siku ya kiyama itaeleweka nani ambaye alikuwa yuko laisa ala shay'in na ambaye alikuwa ala shay'in. Itaeleweka siku hiyo. So Mungu ndo atahukumu, atapambanua. Huyu alishika dini ndo alikuwa kwenye usawa, wewe haukushika dini haukuwa kwenye usawa. Na ambaye hayuko kwenye usawa ni motoni, ambaye yuko katika usawa ni peponi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yeye fayudkhilul muhiqa, atamuingiza almuhiqa, mwenye kustahiki, yani almuhiqa ambaye ndio yuko kwenye haki, atamuingiza almuhiqa ambaye yuko katika haki, atamuingiza aljannata, peponi. Walmubtila, na ambaye yuko katika batili atamuingiza annara, motoni. Imeeleweka? Haya, waman adlamu mimman manaa masajidallah ayyudhkara fiha ismu. Mungu asema waman adlamu, ai maana la ahad, hapana yeyote adlam aliyedhalimu zaidi mimman mana, kuliko yule aliyoizuia masajid Allah, misikiti ya Mwenyezi Mungu, ayudhkara fiha, kutajwa katika hiyo misikiti ismu, jina la Mwenyezi Mungu. Yaani kama kuna mtu kama kina Abu Jahali kina nani walipokuwa wanazuia watu kwenda kusali, basi hakuna dhalimu, yani mtu mbaya duniani ambaye atakuwa kama yeye. Yani dhalimu wa kiwango cha mwisho kabisa. Ayudhkara fiha, kutajwa katika hiyo misikiti ismu, jina la Mwenyezi Mungu, bisala, kwa watu kusali, wa tasbihi, na kumsabihi Mwenyezi Mungu. Alafu wasaa, na akawa anakwenda au anahangaika fi kharabiha, katika kuivunja hiyo misikiti, ilhadimi, kwa kuivunja, au taatili, au kuiatilisha. Maana inawezekana isivunjwe, lakini wakafanya mipango ikabaki kama magofu tu, kwa sababu hakuna watu wanaingia. Kuiatilisha ili isipatikane dhikrullah. Sasa huyo ni hakuna dhalimu kama huyo. Na salati imeshuka aya ya mbele, ikhbara na Rumi, kwa kuwatolea habari wa Roma, Warumi, alladhina, ambao kharabu, waliivunja Bait al-Maqdis. Au inawezekana fil mushrikina, imeshuka aya mbele kuhusu makafiri, lamma saddu nabiyya, zamani walipomzuilia Mtume sallallahu alaihi wasallam ghama al-Hudaybiyah, mwaka wa Hudaybiyah, walipomzuilia anil bait na al-Kaaba, kwa sababu ile mwaka Mtume ambaye alitoka, alivyoota anafanya umra na nini, alivyotoka sawa, laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya, alivyoota anafanya walitoka ndio masahaba twendeni, lakini walipokaribia kule wamefika maeneo ya Hudaybiyah, sawa, wakazuiliwa na makafiri. Kwa hiyo alizuiliwa kuingia, na mwaka wa kuingia Maka alirudi. Kwa hiyo aya hii inawezekana imeshuka kuhusu wale Waroma walipovunja nini Baitul Maqdis, au kuhusu makafiri wa Maka wakati walipomzuia Mtume pale eneo la Hudaybiyah. Sawa. Hudaybiyah ni nini? Si eneo lile kuna Hudaybiyah, asili ya Hudaybiyah mlimsaidia nini? Kisima. Hudaybiyah ni kisima. Eneo hilo kuna ile kisima Hudaybiyah. Sasa eneo lile wakalaita Hudaybiyah, kama ilivyokuwa Badr. Badr, vita vya Badr, ghazwatu Badri. Badr ni Badrun ibn Harith, ni mtu alichimba kisima chake, basi kisima kile ni kikao kinaitwa Badr maana yake ni biru Badri, kisima cha Badri. Ikawa inaitwa kwa ufupi ni Badri, Badri, eneo zima likawa linaitwa Badri, si ndio? Kana Hudaybiyah naye ni asili yake ni kisima. Haya. Mungu anasema sasa ulaika, hao we makana lahum, Mungu anamwambia Mtume makana lahum, haikuwa kwa wao ayadkhuluha, kuingia albaiti, kuingia hiyo nyumba, illa khaifin, ila hali ya kuwa ni wenye kuogopa. Yaani Mtume, Mungu anamwambia Mtume itakiwa hivi, waingie wakiwa wanaingia pale kwa Baitul Maqdis au Maka, wakiwa wanaingia pale Al-Kaaba, waingie wakiwa ni wenye hofu. Kwa lazima msionekane ni wazembe, lazima muoneshe jambo. Wewe wana hofu kwamba tunaweza tukapigwa. Umeeleweka vizuri? Hiyo ni khabarun, inatoa habari kwamba wao hawakuwa ni wenye kuingia albaiti ila alikuwa ni wenye kuogopa. Bimaana al-amri, na maana ya amri, ai maana yake akhifuhum, watisheni, watisheni bil jihadi, kwa jihadi, kwamba tutawapiga. Na wao makafiri wanaogopa kufa, lazima watakuwa wana hofu hata wakiwa wanawazuilieni nyinyi pale kwenye Al-Kaaba, lakini wakiwa hapo wao wana hofu, wasiwe wapo tu alafu wanaona kwamba hawafanyi lolote. Kwa hiyo watisheni kwa jihadi. Kwa hiyo fala yadkhuluha, hata ingia Al-Kaaba ahadun yeyote, amina, alikuwa ni mwenye amani. Kwa hiyo akiwa anaingia huko ingia na hofu. Sawa. Lahum, wana wao makafiri, fi dunia, katika dunia, khizi, wana unyonge, hawanun bilqatl, kwa kuuawa, wasabi, na kwa kutekwa, waljizia, na kwa kulipishwa kodi. Sababu ilikuja wakapigwa wakawa wako chini ya miji ambayo wanaishi ya Kiislamu, wenyewe hawajasilimu, basi ndio hivyo wanalipa kodi, wengine wametekwa, kwa jeuri zaidi wameuawa. Au lahum, au imeandikwaje? Wala hum, si ndio? Wala hum, na wana wao, wala hum, na wana wao, fil akhirah, kwa akhira, wana adhabu na adhimun, adhabu kubwa, adhabu kubwa huwa naru. Wanazala, imeteremka aya ya mbele, lamma tuana alyahudu, zamani walipotia ila mayahudi, fi naskhil qibla, fi naskhil qibla, katika kunasikhiwa, kufutwa qibla. Sawa, manake Mtume alipoenda Madina ndio hivyo akawa anaelekea Baitul Maqdis. Sasa baadaye ikaja aya inayosema elekeni wapi? Fawallu wujuhakum shatra almasjid haram. Sasa hivi bwana, elekeni shatra almasjid, elekeni Kaaba bwana. Kwa hiyo watu, ilikuja hiyo aya na amri hiyo watu wakiwa ndani ya swala. Uelewa? Kwa hiyo watu waligeukia ndani ya swala, wakageuka wakaelekea Kaaba. Ndio msikiti huo, ndio ukienda huko Madina ndio ambiwa hapa Mtume alikuwa hapo, alikuwa na swala ameelekea hivi, lakini wakageuka wakaelekea hivi, na sehemu zote zina alama hizo. Ndio inaitwa Masjidul Qiblatayn, Qiblatayn, qibla hizi mbili. Maana yake pameswaliwa, pameelekewa Baitul Maqdis swala moja hiyo hiyo, na hiyo hiyo imeelekewa Kaaba. Kwa ni Qiblatayn. Unaelewa? Sasa Mayahudi walilaumu, tumegana na msimamo namna hii bwana. Hana msimamo, mara huku mara huku. Hapa hamna kitu hapa. Kabisa hapa chenga tupo. Sasa utamfuata vile hana msimamo mtu mwenyewe bwana. Au fi salati nafila, au inawezekana pia nayo aya imeshuka ikiwa inazungumzia swala ya suna. Ala rahila, akiwa na swali mtu juu ya mnyama, fi safari, akiwa safarini, haithuma tawajjahat, popote anapoelekea mnyama. Manake ukiwa umesafiri na unataka kuswali suna, unahirimia tu kwa unaelekea kibla, unahirimia, alafu baada ya hapo unapanda mnyama, uona swali anakoelekea mnyama, kama unaelekea huku sawa, huku sawa, huku sawa, sali inaishia njiani huko, popote tu pale. Suna ndio iko hivyo kwenye safari. Imeleka. Sasa Mwenyezi Mungu akasema Kama ni ile kutia ila Mayahudi kwa mtume kuhusu kubadilisha kutoelekea Baitul Maqdis kuelekea Kaaba, au kumtia mtume aila, mtume gani huyu anaswali anaelekea kokote. Kama ni hivyo naye ni sawa. Ndio Mungu akasema walillahi al-mashriq wal maghrib, ni ya Mwenyezi Mungu mashariki na magharibi zote zake. Kwani akielekea mashariki kuna nini bwana? Si ya kwake Mungu. Hata akielekea magharibi kuna shida gani bwana? Haina shida, ni yake. Ai maana yake al-ardhu kulluha, ardhi yote sawa ni yake Mwenyezi Mungu. Li'annahuma, kwa sababu mashariki na magharibi, na hiyataha ni pande mbili za ardhi, ni pande mbili za ardhi. Kama ni pande mbili maana yake mashariki na magharibi, kwa hiyo na kaskazini pia na kusini, yote ni vya kwake. Unaelewa? Mashariki na magharibi zimetajwa kwa sababu jua unajua linatoka mashariki kuelekea magharibi. Kwa heshima hiyo imetajwa mashariki na magharibi. Pia mashariki na magharibi. Kwa fa ainama tuwallu, popote mtakapoelekea. Fa ainama tuwallu maana yake popote mtakapoelekeza. Sawa? Popote mtakapoelekeza ujuhakum, nyuso zenu, fi sala, katika sala, bi amri, kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Fathama wajhu Allah, hapo ndipo au huko ndiko kibla cha Mwenyezi Mungu. Ati mtakapoelekeza popote nyuso zenu, huko ndiko kibla cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama mtume aliacha Baitul Maqdis akaelekea Kaaba, ni kibla cha Mungu pia, si ya Mungu hiyo. Au kama swala ya sunna, hata akiwa ameelekea kusini ni kibla cha Mungu, maeneo yote si ya kwake bwana. Sawa? Fathama maana yake hunaka wajhullah, huko ndiko kibla cha Mwenyezi Mungu. Maana yake wajhu ni qiblatuhu, ni kibla chake, alati ambacho radhiyaha nakiridhia. Inna Allah, Mwenyezi Mungu wasi'un, ni mkundufu, maana yake yasaghu fadluhu, zinakikundukia fadhila zake, kula shay'in, kula kitu. Kwa hiyo katika hizo fadhila ni kuelekea kokote. Alimu, lapo Mwenyezi Mungu ni mjuzi, bitatibiri khalqi, kwa kufanyeje, kwa kuwapangilia viumbe wake. Sawa?
Semaje hapo? Inna Allah.
Inna Allah, Mwenyezi Mungu wasi ni mkundufu, maana yake Mwenyezi Mungu ni mpana. Yaani yeye ni kote pa kwake, si ndio mkundufu. Mkundufu ni kitu ambacho kimeenea kote, mkundufu. Sawa, yasa fadluhu, inakikundukia fadhila yake, kula shay'in, kula kitu. Fa alimu ni mjuzi, bitadbiri khalqi, kwa kuwazingatia au kuwafanyeje, kwa kuwazingatia viumbe wake. Sawa.